Hatimaye polisi Dodoma walipia wagonjwa matibabu. Jeshi la polisi mkoani Dodoma likiongozwa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi limetoa misaada ya pesa na vitu vingine kwa wagonjwa walioshindwa kumudu gharama za matibabu katika hospitali ya rufaa ya Dodoma maarufu General. Kamanda Katabazi amesema msaada huo ni michango iliyochangishwa na askari polisi pamoja na wadau mbalimbali wa ulinzi na usalama katika sherehe za Polisi Family Day zilizofanyika hivi karibuni na kuamua kuwashika mkono wananchi wenye uhitaji ikiwa ni moja ya falsafa ya polisi jamii. Pesa hizo walizopewa wagonjwa zimekusanywa kupitia harambee zilizoendeshwa kwenye sherehe ya polisi iliyohusisha familia za askari polisi, polisi wenyewe na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, ambapo shilingi milioni 4.5 taslimu zilikusanywa na kuelekezwa kwa wagonjwa. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Dodoma likiongozwa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi limetoa misaada ya pesa na vitu vingine kwa wagonjwa walioshindwa kumudu gharama za matibabu katika hospitali ya rufaa ya Dodoma maarufu kama General. Ni marufuku wanafunzi kukaa geto. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Petro Magoti amepiga marufuku wanafunzi wanaosoma shule zenye mabweni Kisarawe, ambapo wapo madarasa ya mitihani wasipange vyumba mitaani na kuishi kwenye mageto, ambapo amesema walio magetoni warudi mabwenini kabla ya Februari 27 mwaka 2025. Baada ya hapo wenye nyumba, wazazi na wanafunzi wote watakamatwa. DC Magoti amesema agizo hilo linawahusu wanafunzi wa kidato cha sita, kidato cha nne, kidato cha pili na darasa la saba, na kusema haiwezekani serikali chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan imejenga shule zenye mabweni alafu wanafunzi wanakaa kwenye mageto na kujikuta wanashindwa kuzingatia masomo na kupata zero. Hii ni kwa walimu, wanafunzi, wazazi 90%. Wazazi kuanzia sasa hadi Februari 27 mwaka 2025, wanafunzi au mwanafunzi yoyote form 2, form 4 hakuna kupanga. Mzazi awe na hela asiwe na hela, watoto wote watakwenda hostel. OCD waambie polisi kata washirikiane, watendaji wale wenye vyumba ambao wanapangisha wanafunzi baada ya tarehe 27 wote tutawakamata. Hapa patachimbika, yeyote aliyempangisha mwanafunzi aanze kuvunja mkataba. Hakuna mwanafunzi kuishi geto, na kama ataendelea kupangisha, kamata mwenye nyumba aliyepanga na wote waliopo pale. Kuna shule hapa, kuna hosteli, hakuna mwanafunzi kupanga. Magodoro ni mazuri, yapo ya kutosha, yakiisha tutaongeza. Slogan inasema achia geto, amia hosteli. Mheshimiwa Rais hawezi kuwa amejenga hosteli hapa alafu mwanao anakaa naye geto, anatuletea zero hapo baadaye. Ni taarifa kutoka Kisarawe. Hatimaye mkuu wa wilaya ya Kisarawe Petro Magoti amepiga marufuku wanafunzi wanaosoma shule zenye mabweni Kisarawe ambao wapo madarasa ya mitihani wasipange nyumba mitaani na kuishi kwenye mageto, ambapo amesema walio magetoni warudi mabwenini kabla Februari 27 mwaka 2025, na baada ya hapo wenye nyumba, wazazi na wanafunzi wote watakamatwa. Mkuu wa mkoa Paul Christian Makonda atumie happy birthday yake kupanda miti. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ameongoza wananchi na viongozi mbalimbali mkoani Arusha katika kampeni maalum ya usafi wa mazingira na upandaji wa miti kata ya Mbuleni, halmashauri ya Meru. Katika kampeni hiyo, Paul Christian Makonda amesisitiza umuhimu wa kutunza mazingira kwa faida ya kizazi cha sasa na kijacho, huku akiwataka wananchi kushiriki kikamilifu katika shughuli za usafi wa mazingira, kuhakikisha wanapanda miti kwa wingi ili kusaidia kuhifadhi vyanzo vya maji na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ameongoza wananchi na viongozi mbalimbali wa mkoani Arusha katika kampeni maalum ya usafi wa mazingira, upandaji miti kata ya Mbuleni, halmashauri ya Meru. Hatimaye mwenyekiti Tundu Lissu atua Singida. Mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu amerejea nyumbani kwao Ikungi mkoani Singida kwa mara ya kwanza tangu achaguliwe Januari 21 mwaka 2025 Kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na Tundu Lissu atafanya mkutano wa hadhara katika kiwanja cha Stendi Mpya. Ni taarifa kutoka Singida. Hatimaye mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu amerejea nyumbani kwa Ikungwe mkoani Singida kwa mara ya kwanza tangu achaguliwe Januari 21 mwaka 2025 kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo atafanya mkutano wa hadhara katika kiwanja cha Stendi Mpya. Hatimaye Ridhiwani Kikwete apongeza uchapakazi wa Paul Makonda. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu Ridhiwani Kikwete mapema hii leo jijini Arusha amekutana na kuongea na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, akimpongeza kwa uchapakazi na utendaji wake katika kuhudumia wakazi wa mkoa wa Arusha tangu kuteuliwa kwake kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Katika mazungumzo yao yaliyofanyika, Makonda amesema amemweleza Ridhiwani Kikwete kuhusu maandalizi yanayoendelea jijini Arusha, wakati huu mkoa wa Arusha kujiandaa kuwa mwenyeji wa wiki ya wanawake duniani, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Paul Makonda amesema kuwa tumejipanga vizuri kuelekea maadhimisho haya na tunategemea kuwa na wizara 10 ikiwemo Wizara ya Katiba na Sheria. Samia Legacy watakuwepo kwa ajili ya kutatua kero za wananchi na changamoto zote za wananchi wa mkoa wa Arusha. Waziri Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete ameambatana na kamati kuu ya Bunge ya Ustawi wa Maendeleo ya Jamii, ambapo amepangiwa kukagua miradi mbalimbali ya kimaendeleo ikiwemo kutembelea eneo la mradi mkubwa wa ujenzi wa ukumbi wa mikutano utakaokuwa na uwezo wa kuhudumia zaidi ya watu 4,000 kwa wakati mmoja kwenye eneo la Impala, pamoja na kukagua kampeni ya mfuko wa jamii NSSF ya kusajili wananchi wenye kipato kidogo kwenye mfumo mpya wa pensheni kupitia maadhimisho ya wiki ya wanawake inayotarajiwa kufanyika mkoani Arusha na kufikia kilele chake Machi 8 mwaka 2025. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete mapema hii leo jijini Arusha amekutana na kuongea na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, akimpongeza kwa uchapakazi wake na utendaji wake katika kuhudumia wakazi wa mkoa wa Arusha tangu kuteuliwa kwake kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Hatimaye imamu wa mapenzi ya jinsia moja wa Afrika ya Kusini. Imamu wa kwanza duniani aliyejitangaza hadharani kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, Muhsin Hendricks mwenye umri wa miaka 57 ameuawa kwa kupigwa risasi nchini Afrika ya Kusini, huku ripoti zikisema ameuawa baada ya kufungisha ndoa ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Imamu huyo alikuwa akiongoza msikiti mmoja jijini Cape Town, Afrika ya Kusini, uliolenga kuwa mahali salama ya kimbilio kwa waumini wa Kiislamu waliojihusisha na mapenzi ya jinsia moja na wale waliotengwa na jamii, ambapo alipigwa risasi Jumamosi asubuhi baada ya gari alilokuwa akisafiria karibu na jiji la kusini la Gabriel kushambuliwa. Polisi wamesema washukiwa wawili waliojulikana wakiwa wamefunika nyuso zao walitokea kwenye gari nyingine na kuanza kumimina risasi nyingi kwenye gari la imamu. Habari za kifo cha Hendricks zimeleta mshtuko mkubwa katika jamii ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja LGBTQ na kwingineko, huku ikitolewa salamu nyingi za rambirambi kutoka sehemu mbalimbali duniani. Taarifa za tukio hilo inaonekana kupitia video ya CCTV zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambapo video hiyo inaonyesha gari likisimama na kuziba njia ya gari lililokuwa Hendricks kabla kuanza kushambulia risasi. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Imamu wa kwanza duniani aliyejitangaza hadharani kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, Muhsin Hendricks mwenye umri wa miaka 57 ameuawa kwa kupigwa risasi nchini Afrika ya Kusini, huku ripoti zikisema ameuawa baada ya kufungisha ndoa ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja.